But kama hawezi elezea why the reason amelala nje na ako arrogant na in fact is not sorry about it, and at times when you see someone is answering you anakujibu with arrogance, it means that that person, first thing that you must understand, it does not have your time. Number two, he don't cares about your feelings, and maybe that person.
Welcome back to the Ivano TV, guys, and leo today we are going to talk about amekuoa anaweza enda kulala nje, na tutakuwa tunaongelelea can your husband yani can your husband have a sex with your best friend? So hizo ni vitu tutakuwa tunaongelelea, na tuko na Boniface na tuko na Benjamin na nataka wajielezee. Tutaanza na Ben.
Yes, mnanipata vizuri the Ivano TV and Boniface. Nimesikia topic about if you are married, can your husband go and sleep with your best friend? To my perspective, this question I can answer like this. It depends with the person and the attitude towards sex. For example, what is sex to you?
Mimi umejua umeuliza swali question mbili at the time, at the same time. Issue ya bwana yako anaweza lala nje, si ndio? Ama can your husband have sex with your best friend? Mimi nataka niseme hivi na nataka nianze with can your husband sleep out? Yani anaweza lala nje ya, for example, so you are married. Yes, if you are married, issue ya kulala nje depends, eh? Now I want to put it in this scenario that at times, we don't understand this issue of relationship or marriage. Kuna there is difference between relationship where you call your someone a girlfriend or a boyfriend, and when you are married, it means that someone is calling you a wife or a husband. So there's a different allegations yenye inaweza kuja in different perspective ways, eh? Kuna ile allegation ya, for example, if someone is calling his fellow a girlfriend or boyfriend, na kuna ile yenye someone is calling someone a husband or a wife. So lazima tutofautishe hapo. But when it comes to the issue of married couple, is that kulala nje, it depends. Maybe that person anafanya kazi ya usiku, unasikia? Maybe a man or a wife, eh? Na if a man anafanya kazi, it means that a wife ama his wife understands his her husband ako job, unaona, ama his wife ako job. But most of the time in this century, hata women wanafanya kazi usiku, unaona. Sasa one thing yenye mimi nataka kusema, it depends. The problem inakujanga where a scenario comes, unapata kwamba mtu anaenda kulala nje without your knowledge, yes, without more information. For example, kama wewe ni bibi yake, anakwambia si mimi nitalala nje ama niko job. Wewe kama bibi unajua Amelala nje because of this, ako job. Ya pili, maybe kuna issue, maybe kuna emergency fulani, unaona? But kama hawezi elezea why the reason amelala nje na ako arrogant na in fact is not sorry about it, and at times when you see someone is answering you anakujibu with arrogance, it means that that person, first thing that you must understand, it does not have your time. Number two, he don't cares about your feelings, and maybe that person ni mtu yeye kulinganisha wewe na watu wa nje tofauti haoni, because when that person alikuoa ama ni girlfriend, ni boyfriend wako, he understands that, for example, you are special to him, so he is answerable for anything yenye utamuuliza. So mimi according to me, siwezi kuwa married na nitoke kwa nyumba, eh? Nitoke kwa nyumba without my wife kujua mimi naenda wapi, because the first person mwenye ako responsible is my wife. Anything can happen is my wife. Akiulizwa swali yoyote is my wife. But in the part of a husband having sex with a best friend of his wife, I think problem tena hapa it depends. It depends na a woman kama she's not submissive. Yani si mtu wa kujitolea. Vile aliolewa is not a person to submit according to the way marriage should be. Unaona? That's why unapata na mimi nasemanga hivi, mtu umewahi sikia mtu kwake bibi yake amepika chakula na amekula na hajashiba, it means akipita hata akienda kwa kazi atapitia kwa hoteli fulani akunywe kachai kwanza, because na sijasema wengi wanaenda kukunywa chai kwa hoteli hawashibangi. Unaona, kuna ile tofauti. Kuna mtu yenyewe ako njaa kwake hajakula ameshiba, ataenda pitia kule kwingine. That's why unapata husband anaenda ana have sex with the best friend of his wife. Hiyo ndio scenario inakuanga. But kama ametosheka, anapenda bibi yake, ana respect his marriage na ana understand very well ni nini anataka kwa maisha yake, he can't do that. Hiyo ndio my submission.
Okay, venye mmesikia vile Boni amesema, one thing yenye inaweza fanya your husband alale na your best friend ni kwamba maybe ume... Hello Benja.
Nakusikia.
Aya, sema sema.
Okay, nimesikiza Boni na nimemsikiza vizuri na ameongea what he knows about marriage and relationship. Okay, my submission is like this. Na venye nilikuwa nimeanza. It will depend with your root in marriage about the best friend. First of all, you, that is women. What is the relation with your best friend? And what is the relation and the trust with your husband? Me, in my own opinion, I see the trust kills everything. And the women, that is the lady. How do you say about your husband with your friends? Also can lead to your best friend seduce your husband. Okay, that's my submission. Nimekusikiza swali yako vizuri. Kulala nje bila bibi yako kujua uko area gani doesn't mean that huyo your husband ako mahali mbaya ama ako mahali, yani he is doing his things Without knowledge. First of all, we men undergo many things. Maybe umekosana na mdosi wako kazini, ume nini, you are drugged to some extent. Alcohol is not water, and it can lead to someone sleeping outside. For example, we do have Champions League at late hours. We can watch football until 2. So in this scenario, someone does not come back home. Maybe he switches his phone, or maybe he doesn't pick your phone. First of all, in your marriage is you two who understands each other. And when you include a third party, there is no marriage there. Even if it's a meditator, there is no marriage there. That's my submission.
Okay, Bonnie, can you please add on that?
Mimi nataka niseme hivi, I want to say it very clear. You know, at times hii century yenye tumeingia ni watu huwa wanachezana. People are playing each other, be it in relationship or be it in marriage. And that is why today you will see someone, That moment yenye ulikutana na mtu, for example, ukamwambia na mkaelewana, you're getting married to each other, eh? There was certain agreement yenye mliagree, yes, ama there was certain bottom line yenye mliongelelea mkasema this and this and this and this and this, whatever it is leading to this marriage. One thing yenye nataka niseme hivi, you cannot live with someone in a marriage or in a relationship, someone that does not have a feeling, ana feeling towards you. Hakuna kitu kama hiyo inaweza uphold that relationship. And that is why when you see someone is doing things without your knowledge, be it in a relationship or marriage, inafikanga a certain point, certain things ina fade out. Number one, inakuanga feeling ina fade out kwa sababu mkikutana na mtu mnapendana. I want to tell you, for example, sahi mi nimeoana na bibi yangu, for example, nikioana yeye, I want to tell you ni feelings yenye ili to connect together, not business. And if business ndio ina lead towards your marriage, I want to tell you that person hata ataenda Dubai afanye biashara zake Dubai na kuacha hapo, na is none of his business. Hata hawezi shughulika kukuambia, because he knows as long as his business is safe or her business is safe, you are none of his or her business. Na hata he will never and he can't care about whatever you're feeling towards him or her. The problem yenye sisi tunakuwa nayo ni kwamba unachukua mtu unapenda, for example, msichana anapenda a man, eh? Anapenda kabisa, anapenda kabisa, unasikiza, mpaka yeye ni submit, ana submit everything. When it comes to resources, is ready to fight towards maybe providing for his man. When it comes to a man, is fighting to ensure that he's providing for from to his woman. Unasikiza? Inafikanga scenario hii maneno ya kulala nje, na nimesema vizuri nikianzia, kulala nje is not a big deal. The problem is umelala nje with the knowledge of your lover. Unasikiza? That person that you love, in fact you are married. Wachana maana hata girlfriend na boyfriend. Girlfriend na boyfriend, maybe someone is living kwa nyumba, boma yao. Wewe unaishi kwa boma yenyu, mwingine anaishi kwa boma yenu. But this is A married couple. Unaona? Sasa issue ni kwamba kulala nje is not a big problem. Unaona? Kulala nje is not a big problem. A big problem is, are you concerned to inform your partner that today I'm having a job during night time? Nitakuwa kazi night shift. Unaona? Na umuelezee hivi na hivi na hivi. In fact, today men are coming out saying that it is none of their business to come out to inform their lover, their girlfriend or their wife where they are. Ati hiyo ni dictatorship, ati hiyo wamekaliwa. I don't see any problem with that. Mi nikiambia bibi yangu, for example, naenda kazi, nitarudi siku fulani, ama nilimwambia na nitakuja saa 6, na hiyo saa 6 ikuwezekana kuja, nikampigia simu. It does not mean that I'm panicking ati utanigombanisha, but I'm responsible. I want my close partner that I love to know everything that is happening. Unaona? The problem is mimi ni arrogant. Unasikia nimemaliza hata siku 3, bibi ako panic. Na hii this life na hii century yenye tuko, mtu akitoka kidogo amalize siku 3 nje, unaanza kutafutwa kwa mochari. That's the truth. That is something that is happening now. Unaona? Wewe unatafuta mochari na una relax mahali umeinua mguu hivi umeweka kwa kieti huko kwa hoteli unajienjoy. Is that something that is right? Hiyo si kitu mzuri. Ama you are telling someone, your wife, ati umeshikwa huko police station. Your wife anabebana na watu wote, wanaenda kutafuta police station. Wewe hauko huko police station. Ama unasema it is emergency, for example, huko hospitali. Unaona? Wewe huko huko. Kesho asubuhi umeingia umelewa mpaka sasa unasema vitu yako. You are not responsible. Be it man or a woman, you are not responsible. Marriage and relationship needs people that are responsible. And if you want to enjoy your marriage or relationship, be responsible and ensure that communication is first paramount thing, or else you will continue crying, oh, bwana yangu alilala hivi, oh, bibi yangu alikutwa sijui na bwana mtu mwingine, oh, mtu fulani. Because communication is not something that is important in your life. Then arrogance will destroy everything. Kesho utakuja umevuta venye umefanya. Kesho utapatikana hata na condom umefika nayo huko nayo kwa mfuko, unaulizwa, unasema unajibu bibi yako vile unataka, ama bibi yako we bibi unajibu bwana vile unataka. That is not the relationship. And that is why today youths are being affected, because they don't care. You are being loved today, they love someone tomorrow. That is not relationship. Unaona? Mi hata ningekuwa na uwezo niambiane, as long as niweke rule, ukishapenda mtu that is it, full stop. Usiende kwa mwingine. Because unapata mtu ako na appetite na bibi yake, anapenda bibi yake ukweli, but anaenda kwa wengine. Na kwingine anaenda wakati amelala nje, aambiani information. Bibi pia same same. Unaona? This applies across the board. That is my submission. Mimi nataka niseme hivi, Ivano TV, eh? Kuna hii relationship Benjamin amesema at maybe anaweza lala nje because amekosana na boss. Nilikuambia, and I will still continue saying this. Never put the issues of job kwa marriage yako. For example, today niko kazi, si ndio? Na wakati mimi niko kazi, I will not bring the problems of the workplace nipeleke nyumbani. The problem na kizungumkuti yote ya workplace ni for that place. When I go to my house, I go as a fresh man, yani hakuna shida yoyote na sina kizungumkuti. And that is why you see currently na hii century yenye tuko, bibi anatoka kazi, amegombanishwa na kazi, hata wamegombana huko, amebeba shida zote amepeleka kwa marriage. Unaona? Hapo ndio watu wanaanza kuvurutana. Ama mwanaume amegombanishwa huko, amekosana, amekasirika hata kazi, amekasirikana huko kwa kazi, analala nje kwa sababu ameogopa akikuja kwa nyumba atakasirika. That is not a solution.
The solution ni kwamba don't accept any issues connected to job be a problem to your marriage or relationship. Unaona? Alafu kitu ingine, ati sasa for example umekosa pesa ama umekosa kitu ya kuprovidea familia, unalala nje. Let not that be a big issue, because even your wife anaelewa ukimwelezea this and this and this and this imefanyika hivi na hivi, hebu leo tu survive, kesho tunaweza pata. That is the relationship ama marriage. But you see today mwanaume ama bibi hataenda kwa nyumba because amekosa, hana kitu ya kuenda kuprovide kwa nyumba, anaogopa, anaona ni shame. Mbona nikuwe na shame na ni bibi yangu najua vile tunaongea naye, naenda tunaongea, naambia hivi na hivi, leo sina, tunaweza fanya aje? Unaona vitu kama hizo. But kama unasema ati issue mmegombana kwa kazi, sijui umekosa pesa na kugombana kwa kazi na kukosa pesa, umeenda kunywa pombe, sasa ukuji nyumbani. I think that is something that is unfortunate na si excuse ya kutosha ya kuonyesha mtu kwamba that is the reason why unalala nje. So that is my submission. Unmute uongee.
Boni. Okay, sawa basi, acha tumalizie hapo. I hope watu wamesikia 1 2 3 na they have learned. Maybe you can tell us what you think about it at the comment section. And Boni, tukimalizia utaambia watu nini?
Mimi nikimalizia nataka niseme marriage works and relationship also works, but it depends vile a woman and a man takes responsibility towards each other. Unaona? Or else your relationship will not in a progress if you cannot be responsible or so concerned to each other. But relationship, there are a lot and a bigger percentage of relationship that are working. It is only that the relationship that does not work, na ni reality na watu wataki kusema, these are relationship that people are not responsible. And even if they are responsible, they are not accountable. Now, if they're lacking those of things, it means either they are not understanding each other. That is the best teacher when it comes to relationship and marriage. Otherwise, I want to thank you so much because of today's show. Hope next time we'll come with another topic. I appreciate so much.
Okay, thank you so much.